Kujua kabisa hawezi kumficha Mungu chochote. Hawezi kumficha Mungu chochote. Sehemu moja anasema niende wapi? Nijifiche na uso wako. Nikienda juu sana nako huko. Nikienda chini nako huko. Nikienda majini nako. Sasa kama ukifikia hatua hivyo unaishi maisha ya utakatifu, ninakuhakikishia hakuna jambo ambalo mbingu zitashindwa kuingilia kati. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Mwambie mwenzako utakatifu. Na issue ya utakatifu sio option, sio chaguo, ni lazima. Mwambie mwenzako utakatifu sio kuchagua, ni lazima. Halo? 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 Utakatifu sio kuchagua. Utakatifu lazima yawe maisha yako. Kama vile ambavyo unajua kabisa asubuhi nikiamka lazima nipige mswaki. Utakatifu iwe hivyo kwamba mimi maisha yangu ni utakatifu. Ni asubuhi, yaani muda wote, hata Yesu akitokea sasa hivi mimi naenda mbinguni. Sasa kuna watu hapa nitaongoza tu sala ya toba kwa wote tena. Wangapi wanabarikiwa na hilo nikiongoza? Si unaona? Hey. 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 Nitakuwa naongoza tu mwisho wa ibada tunaongoza sala ya toba wote. Piga makofi kama unapenda hilo. Ni lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu okay, ni kweli Biblia inasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni haki. Ndio maana Yesu akaja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuja kwa Yesu kulikuja kubadilisha mfumo wa wote wametenda dhambi. Maana yake sisi tayari ndani yetu kuna alarm. Ukiwa umefanya kinyume, kuna sauti itakwambia hapa hujaenda sawa. Rudi kwenye njia yako ya utakatifu. Na wewe ukiona hata alarm haipigi, wewe ndio rudi kwenye ufunuo mwenye kukesha ukaimarishe yale yanayotaka kufanyaje. Kwa sababu kuna watu hata akitenda kosa hivi, hujaona kuna mtu amekukanyaga, afu naomba umenikanyaga na kwa hiyo unataka nikanyage wapi? Sasa mtu wa Mungu, mimi nakwambia kabisa umenikanyaga, afu unaniambia unataka nikakanyage wapi? Maana huyu yani hata ile kale kautu ndani hakapo kalishaondoka. Sasa kuna watu ile asili ya utakatifu hawana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishi maisha ya utakatifu ili mbingu ziingilie kati jambo lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitabu cha Petro, waraka wa kwanza Petro, waraka wa kwanza Petro, waraka wa kwanza Petro sura ya kwanza mstari wa 15 na 16 anasemaje? Waraka wa kwanza Petro, katika hiyo hiyo pointi tutenda maisha ya utakatifu, anasemaje?
Alikuwa hawezi, karibu na kufa.
Unasikia huyu bwana alikuwa hawezi, maana yake alikuwa mgonjwa. Sawa sawa?
Amen.
Sawa sawa?
Amen.
Alikuwa,
Hawezi, karibu na kufa.
maana yake alikuwa mgonjwa mahututi, karibu na kukata moto. Sema kukata moto.
Naye ni mtu aliyempenda sana.
Naye ni mtu aliyempenda sana.
Aliposikia habari za Yesu,
Aliposikia habari za Yesu,
alituma wazee wa Wayahudi
alituma wazee
kwake kumuomba.
kwake. Maana yake huyu jamaa alituma wazee waende kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Aje amponye mtumwa wake.
Aje amponye huyo aliyekuwa anaumwa.
Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema,
Walimsihi sana wakisema, elewa neno hili, walimsihi sana. Kuna kumsihi alafu kuna kasana hapo, sawa?
Amen.
Walimsihi sana wakisema,
Amestahili huyu.
amestahili huyu. Sasa hawa ni watu wanaenda kumshawishi anayeweza kutenda jambo. Watu wa Mungu, mnanielewa?
Amen. Amen.
Wanaenda kumshawishi. Wanamshawishi amestahili kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Umtendee neno hili,
Amestahili sana huyu mtu umtendee neno hili. Okay, neno gani? Huyu bwana alikuwa anaumwa, na kwa kuwa alikuwa anaumwa, wazee wakamfuata Yesu kwamba huyu mtu anaumwa na anastahili kupona. Sasa anastahili nini ambacho kinafanya waone huyu mtu anastahili?
maana analipenda taifa letu.
Cha kwanza, analipenda taifa letu.
Naye
Aha.
Unasikia, analipenda taifa
letu,
Cha pili,
naye alitujengea sinagogi.
watu wa Mungu mnanielewa? Ehe.
Basi Yesu akaenda pamoja nao.
Basi hapo hapo sikiliza, huyu mtu alikuwa anaumwa. Huyu mtu alikuwa hawezi, na alipokuwa hawezi akasikia habari za Yesu anapita, ikabidi aagize watu. Inawezekana hiyo wakati anawaambia wale watu, alienda kuwaambia kwa sababu alishasikia Yesu anaponyaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasikia Yesu hajawahi shindwa na jambo lolote. Kwa hiyo akawaagiza wale watu, nendeni kwa huyo Yesu mkamwambie tu aje aniponye. Sikiliza, wale ambao walikuwa wanaiona kazi ya yule mtu, wanaenda kwa Yesu, wanamwambia Yesu, huyu mtu amestahili kuponywa. Kwanza analipenda taifa lake, lakini sio hiyo tu, ni mtu mmoja ambaye alijenga kanisa. Sema alijenga sinagogi, alijenga kanisa. Kwa hiyo kwa namna hiyo tunakushawishi, hebu liangalie lile kanisa, angalia vile yule mtu anavyofagiaga kanisani, angalia vile yule mtu anavyoahidi. Wengine tunachelewa, yeye anawahi, tunakuta ametumekia chooni. Yesu, kwa namna hiyo huyu anastahili kutendewa. Mbingu zikiona hivi, kuna udharura zinafanya. Sema udharura. Lazima ziingilie kati, huyu hawezi kufa. Yaani watu wa Mungu, kuna namna unatakiwa kufanya jambo hata mbingu zikiona, zikisikia kelele za watu ziseme amestahili, amestahili huyu. Malaika wewe nendeni mkamfanyie haraka huyo, amestahili kubarikiwa huyu, huyu. Yaani huyu miaka imeenda anastahili kubarikiwa. Sinagogi, kwa lugha nyingine alijenga kanisa peke yake huyu. Na tunapozungumzia sinagogi, hamna sinagogi hapa. Hamna sinagogi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa fikiria, sinagogi mtu mmoja anajenga. Hautakumbukwa kwa sababu ulikuwa nacho, utakumbuka kwa sababu kile mbingu kilichoachiliwa, yani mbingu zilizokiachilia kwako, kwa namna gani kilihusika kunufaisha ufalme wa Mungu na kunufaisha watu. Haitoshi tu kusema mimi ni tajiri. Halo? Mpaka leo mengi anakumbukwa kwa sababu utajiri wake ulinufaisha watu. Watu hawatakukumbuka kwa story, watakumbuka kwa lile jema ambalo lilifanya kwenye ufalme wa Mungu na kwenye maisha ya watu. Watu wa Mungu, mnanielewa? Kwa kama unacho kitu cha kufanya, kama unacho kitu cha kufanya ambacho mbingu zimekutunuku, kifanye kwanza kwa ajili ya ufalme wa Mungu, lakini pili kwa ajili ya watu wanaokuzunguka. Hautakumbukwa kwa sababu ulikuwa na magari mazuri. Unaweza ukawa na magari mazuri mengi tu, lakini siku ukifa hatutakumbuka magari yako. Unaweza ukawa na biashara kubwa hapa mjini, lakini kama haikuwa na thamani mbele za Mungu na machoni pa watu. Yesu mwenyewe, Biblia inasema hivi, Yesu akampendeza Mungu na wanadamu. Kwa kila tulicho nacho lazima kiguse mbingu, kiguse na maisha ya watu. Kama unanielewa sema amen. Nje na hapo tutakuzika na historia yako itabadilika. Alikuwepo, sasa hivi hayupo, imeisha. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Kufanya jambo lolote lile kunatoka ndani, kwa sababu mtu kama ni mchoyo ni mchoyo tu. Halo, hata awe navyo vingi. Katika maisha yako Mungu akishakuweka kwenye level fulani, usifanye watu fulani wakawa wanaumia, usifanye watu wakawa wanalia. Sijui kuna mtu ananielewa hapa. Maumivu ya watu, manunguniko ya watu huwa yanazuia baraka za Mungu kuendelea kuflow kwako. Kuna mtu ananielewa hapa? Ndio maana hata sisi wanaume wametuambia tuishi na wake zetu kwa akili, ili kuomba kwetu usije kukafanya kukazuiwa. Kuna wakati akiwa ananung'unika tu, hajanipata bure. Yaani kila siku mke wako tu, hakuna siku mke wako anasema mume wangu ninakuombea Bwana akufanikishe huko unakoenda. Yaani yeye kila siku, na kweli unapomfanyia vinamfanya anung'unike, baraka zako haziwezi kuja.
Halo. Hata wale tu watu tunaoishi nao ndani, ikiwa wana manunguniko, Mungu hawezi kufungua milango juu yako. Watu wa Mungu, mnanielewa? Kuna wale ambao hata chakula, wasaidizi wa ndani wale wana chakula chao na wewe bosi una chakula chao, si mpo? Itikia tu humo ndani. Watu wa Mungu, ndio maana nasema hivi, hata huyo msaidizi wako wa ndani, ndivyo mtreat sawa na watoto wako. Kuna watu wa nihamie huko. Narudia, hata yule msaidizi wako wa kazi mtreat sawa na watoto wako. Kufanya hivyo unatengeneza channel ya watoto wako pia kuja kuwa wake au waume wazuri wa baadaye. Kwa sababu kama utamtreat vibaya, unajua kuna watu wako hivi, yani anataka ni mtoto wa kike, sawa, ni mtoto wa kike. Huyu mtoto wa kike yuko la saba, anapelekwa kituoni kwenye basi